Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ricardo Momo na Malaika ambaye alikuwa ni mke wake, lakini Ricardo Momo yeye ameibua mapya tena baada ya kuja kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba kwa sasa hahitaji mwanamke tena. Yaani kwa sasa anahitaji pesa tu, anahitaji kutafuta pesa tu. Ricardo Momo amezungumza hayo baada tu ya siku ya jana kuachana na kipenzi chake. Ricardo Momo kupitia ukurasa wake wa Instagram bana amefunguka mambo mengi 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 sana. Momo baada ya kuachwa na mwanadada Malkia amefunguka kuwa hataki tena mwanamke kwenye maisha yake kwa sasa. Ricardo Momo amefunguka mambo mengi akisema yeye anapenda sana wanawake, yani mapenzi, kuoa, ila anajiona hana bahati kabisa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo kwa sasa hataki tena mwanamke, anahitaji kutafuta pesa tu kwa sasa. Yani anachohitaji kwa sasa ni kutafuta pesa tu. Napenda sana mapenzi, ila najiona kabisa sina bahati kwa sasa, nitakuwa kama beach boy. Oh, napenda sana mapenzi, ila najiona kabisa sina bahati kwa sasa, nitakuwa kama beach boy. Mawazo yangu yatakuwa kwenye kutafuta pesa tu, ameongea Ricardo Momo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bana amekuja na kufunguka hayo. Kwa sasa mawazo yake na fikra zake sio kwenye mahusiano tena, sio kwa wanawake tena. Yani mawazo yake ni kutafuta pesa, ku make money. Unajua kwenye masuala ya mahusiano haya, kila mmoja huwa anajiona hana bahati. Mwingine anaweza akasema, akaenda mbali kabisa mpaka na kuzungumza kuwa hapa nilikosea, hapa nilikuwa hivi. Ukimfuata Malaika ukamuuliza nani mwenye makosa kati yako wewe na aliyekuwa mume wako ambaye ni Ricardo Momo, atakwambia Ricardo Momo ana mambo ya kishenzi, Ricardo Momo ana mambo ya hivi na hivi, Ricardo Momo ana mambo ya kipuuzi. Lakini nawe ukimfuata Momo ukamuuliza, atakwambia mwanamke huyu kwanza nilijichanganya. Sio type yangu basi tu. Yani atakwambia mambo mengi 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 mengi. Ndio maana hata ukienda kwa Rushaina na Haji Manara, Haji Manara ukimuuliza vipi kuhusu mwanamke, atakwambia huyu ni shetani, na huyu ukienda ukamuuliza huyu naye ni shetani. Ndio maana imefika paka mbali, mara wanasema wametoana kwenye mabanda ya uani. Yani kila mtu huwa na mtazamo wake. Hata mimi ukinifuata nitakwambia mtazamo wangu, wewe pia nikikufuata utasema mtazamo wako bana, kwenye mahusiano bana, kwenye hili na hili mwanamke wangu amenikosea sana, kwenye hili na hili hapa haikuwa haki. Haya mambo ndio yamemkuta Ricardo Momo mpaka amefikia hatua anasema yeye sasa hivi hawezi tena kuingia kwenye mahusiano. Yani kikubwa ni kutafuta pesa, yani ku make money tu ndicho kikubwa ambacho kiko kwenye akili yake na fikra yake. Akiamka akilala yeye anawaza kutafuta hela, yani hawazi mapenzi tena. Lakini wadau wamekuja wakazungumzia issue hii kwenye viwanja vya komenti. Maoni yamekuwa ni mengi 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 sana, na sisi tutaenda kuyapitia kama ifuatavyo. Pia hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa kwenye uwanja wa komenti, na nakusiandika komenti yako kama huyu alivyoandika. Huyu alikuja akasema hivi: tulia tu, dunia ya sasa mapenzi maslahi, mapenzi matamu tumesahau kuna kufa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa safi sana Ricardo Momo, umekuwa na maamuzi kama ya kwangu, akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi: safi sana, ngoja na sisi wasimamia kucha tuipate bahati hii japo kwa muda kiasi, asante sana Momo. Oh, bahati gani ya kumiliki mrembo kama Malkia, ya kumiliki mrembo kama Malaika. Oh jamani, oho. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake, alianza kwa emoji za kulia akasema pole dunia simama. Ricardo Momo, kwani hujui kuwa ukiwa na mwanamke mzuri kupitiliza au mrembo ni hasara? Lazima iko siku ipo siku tambua atakupa mgongo. Usikate tamaa, tafuta kimwana mwenye uso mzito, utadumu naye hato andamwa na majambazi wa mitaa. Kuwa na mrembo sana, mwanamke wako anakuwa ni mrembo, kila akipita watu wanamtazama. Oh, Huyo dada jamani ni mrembo eh? Majambazi wa mtaa lazima wafuatilie. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa mtu kakalia umbea wa zandani, wanawake watashindwa kumwacha. Oh, zandani kabisa. Ricardo Momo ameachwa na mke wake. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa hilo ndo ulisahau mapema. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, tatizo unapenda wanawake wazuri sana, kila mtu anamwangalia tu. Pole kaka, ipo siku Mungu atasikia kilio chako. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa nataka kuwa choko au? Oh, Ricardo wa Momo, unataka kuwa choko au? Wadau wameandika komenti zao kama tulivyozipitia hapo, na wewe ninakusii uandike komenti yako. Je, Ricardo Momo ni kweli? Hivi ni kweli? Hivi ni kweli ukiwa na mwanamke mrembo, majambazi wa mtaa wanakuwa wanamwandama kila saa, huwezi ukadumu naye? Je, wanaodumu na wanawake warembo wanafanya nini mpaka anaweza kudumu naye mwanamke mrembo mrembo mrembo? Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.